0-0 kwa maana ya alama 1-1 kwa kila timu. Jwaneng Galaxy akiwa nyumbani, Simba Sports Club akiwa ugenini, na hatimaye baada ya dakika 90 Simba anavuna alama moja nyingine katika kundi lake baada ya kuvuna dhidi ya ASEC Mimosas. Nazungumza na mzee wa mipasi, Pasi Milioni. Alikuwa pia akiutizama mchezo huu kupitia runinga. Aliambia kwa kile ambacho amekiona Simba Sports Club ameokoshwa kiasi gani na performance ya hii leo, lakini pia matarajio yake kuelekea mechi zijazo. Naitwa Jadu Bruno anakupa picha. Mzee wa mipasi.
E bana, fresh fire, mambo mukide, mambo nanga che yote kote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimekuja kuangalia game, nimefurahi kwa kweli. Unajua hii ni klabu bingwa, at least timu yangu nafikiri si ujua wa mwalimu, sijaelewa. Ujua wa mwalimu kidogo umeonyesha sasa hivi hata wachezaji wangu kuna kitu yani wana matumaini nacho, wamepambana kwa jasho na damu. Sema mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo yote kwa yote tumepata alama moja tena tukiwa ugenini, tumecontrol mpira, ball position za kumwaga, mipasi ya kumwaga. Kwa kweli ndio football. Nimefarijika kwa hichi tulikipata, kana kwamba naangalia hawa ndio waliompiga Mwarabu ugenini. Tumekwenda kwake, yeye ndio alikuwa anaomba mpira uishe, nafikiri mwenyewe umeona kana kwamba paka yule kocha wao alikuwa anaomba naye jezi nayo tisi naye ingie katikati naye apige game. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika, nimefurahi kaka, nimefurahi mno. Timu imeonyesha uhai, nafikiri mwalimu kuna kitu alichokuja nacho kwa kweli, kuna kitu.
Tuanze kuhesabu mzee wa mipasi. Power Dynamo nyumbani. Ukaja nyumbani kwake kwa maana, ukaja nyumbani kwako wewe sare. Al Ahly kaanzia kwako, ukaenda kwake sare. ASEC Mimosas nyumbani kwako sare, na hii leo sare. Kama sare zimekuwa nyingi kwa timu yako, hili pia kwa upande wako unalitazamaje?
Anaangalia tele ya Aseki, timu haikucheza vizuri, timu yangu haikucheza vizuri kabisa, lakini hii ya leo unaona kabisa timu imepambana mpaka dakika za mwisho. Na mchezo wa mpira na sometimes unaona una bahati. Umeona ile moja ilikwenda ikagonga nguzo, kala nondo pale, basi bado kidogo close to Chama Mwamba Lusaka bado kidogo tu atunyanyue, tulishanyanyuka, lakini kila hivyo na kila mtu jua anakuwa na bahati yao, bahati ni yao. Kwa hiyo sare waliopata wenyewe nafikiri wameona ndo ukubwa wa Simba, ndo kama vile yani unaposikia Simba ukubwa wake ndo kwenye matokeo kama yale ugenini inapambana. Yani at least hata mechi yetu na Aseki tungekuwa tumecheza mpira huu, Aseki alikuwa anakula hata goli 5 mpaka 6, lakini hatukucheza mpira ule yani, lakini kwa na Aseki, lakini kwa leo unaona kabisa kuna kitu Simba Sports tumetoka tumefly timu jinsi ilivyocheza. Mimi binafsi mzee wa mipasi leo nimefly. Mimi napenda mpira kama ule, wachezaji wajitume, wapambane. Unajua mchezo wa mpira kweli, narudia tena, una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Timu yako imeshindwa kwa staili gani, imepata matokeo na uwezo wa kucheza yani ilikuwa bado mapafu bado yapo na morali.
Leo morali ulikuwepo.
Na nimeona, nimeshangaa timu imekuwa na morali wali ya juu. Kwa kweli napongeza sana viongozi wangu walichokifanya kutetea mwalimu na kutuongezea technical bench pale, mzee wa assist wa nini fitness na mwenzake mwingine. Kuna kitu kidogo kimejionyesha, wachezaji wetu leo wamecheza, wamepambana. Yaani unaweza ukaangalia Simba iliyocheza na Seki na hii unaona hii kweli ndo hii, yani kuna vitu fulani kwa kweli mimi mwenyewe nimefarijika. Yani ingekuwa mimi mara nyingi wachezaji wakicheza chini ya kiwango wanaongea. Leo sina hata kuwalaumu. Ni hali ya football, mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Unaona wamepambana. Kwa kifupi leo wamepambana wachezaji wangu, sina hata mtu wa kumlaumu. Mchezo wa mpira sio mchezo wa mchezo yani. Ukijituma kama vile mimi siwezi kukulaumu mimi mzee wa mipasi milioni. Lakini kama angecheza chini ya kiwango kweli ningeongea, lakini wachezaji wangu leo wamepambana, sina unafiki wala nini, wamepambana sana wachezaji wangu.
Kwa hicho ambacho wamecheza hii leo, kwa upande wako walistahili Simba kupata alama tatu, ukiacha hii moja ambayo wameipata.
Ilikuwa target tupate alama tatu na kweli inaonyesha kabisa leo ilikuwa ugenini tukapate matokeo. Wachezaji walikuwa wanaonyesha morali kabisa wanahitaji matokeo. Lakini bahati haikuwa yetu, nafikiri ilikuwa bado dakika 3 au 2 nafikiri. Ile kula nguzo ile ingekuwa tungepata matokeo tena pale, ingekuwa shughuli ndio vile shughuli bini bukuli. Na isitoshe ukiangalia mwalimu wetu mpya, yeye sasa hivi kikosi hajakijua sasa. Kwa amekuja kukiangalia. Amekuja kukiangalia jinsi kilivyo kikosi chetu. Kwa hiyo nimefarijika, mwalimu ni mpya, ndio kwanza mechi yake ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu tutafanikiwa wana Simba mbele ya safari.
Baada ya hapa safari ni moja, tarehe 9 dhidi ya Wydad Club Athletics, Wydad Casablanca nyumbani kwake. Kwa hicho ambacho kimetokea hii leo kinakupa kujiamini kwa asilimia ngapi kuelekea ugenini dhidi ya Wydad, na kule unategemea nini makubwa baada ya leo?
Simba Sports sisi kaskazini huwa tupatagi tabu, huwa tunapaelewa. Na ndio maana napokuambia ni Simba sisi tuna asili ya Kiarabu, wapo kama wale wa Oman, wakina Said Seif wa Oman, nafikiri wao watatoka pale Oman kwenda kule kwa Wydad. Kwa hiyo sisi na Waarabu Kitu kimoja, yani sisi na Waarabu kitu kimoja, ndio Simba Sports hapa. Na hata unaposikia kwamba Simba kwa nini imekuwa timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kuvaa jezi, kwa ajili ya Waarabu. Tulikuwa tuna Waarabu wala kina Luwei na hao Waarabu wa Oman. Kwa hiyo Waarabu sisi tunawajua tunacheza nao kwa staili gani. Wao wanadua na sisi tunadua, ndio Simba Sports. Kwa hiyo na imani kabisa mechi ilikuwa inanisumbua nini? Nikiangalia alipata matokeo kule kwa Wydad, nikajiuliza ana mpira gani huyu?
Kama akakustua hivi.
Na isitoshe nafikiri ulikumbuka Lupaso alitutoa Nishai huyo. Alitutoa Nishai na kwake pale tulimpiga na akaona ajalizika ahamishe game pale. Katupeleka mapolini akijua kwamba Simba sijui vipi. Kumbe Simba polini ndio kwake kakangu. Kwa kweli nachoambia tu wana Simba tuendekeze sana dua na sala. Tukiweka dua na sala, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka na yote. Mimi mzee wa mapasi milioni, najiamini, najielewa. Timu imebadilika mno, inacheza mpira mzuri, yani ule mpira kana kwamba hata wana Simba sasa hivi tunaona kabisa wachezaji wetu leo kwa kweli wamepambana kwa jasho na damu.
Ukiambiwa umuelezee Onana kwa kile ambacho amekionyesha hii leo. Kwa upande wako leo Onana amecheza kwa kiwango cha aina gani?
Sio Onana peke yake, kwa kweli ni timu nzima ilikuwa ina
Unajua huwa anamsema sana, unajua kila akiingia kila mmoja anakuwa na maoni yake.
kila mtu na maoni yake, lakini tunaiongelea game ya leo. Game ya leo Onana mimi sioni makosa aliyofanya, na sio Onana peke yake. Timu nzima leo imeniconfuse kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi nikiwa kama balozi wa Grant. Nimeenjoy leo kwa kweli, nimeenjoy. Kuna kitu kabisa nimekiona kwa mwalimu, ukiangalia ndio kwanza mechi ya kwanza. Kuna kitu ametuonyesha kwa kweli, mimi leo sina baya. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa si ya mchezo mchezo. Unaweza ukaenda ugenini ukaenda kuzalilika. Ukienda ugenini, ukienda kichwa kichwa unakula miguu ya bajaji.
Unapigwa tatu yani.
Ndio maana yake ukienda ugenini unakula miguu ya bajaji. Sisi tuna uzoefu wa mashindano ya kimataifa ugenini jinsi ya kucheza. Kwa na ndio kubwa Simba ndio hivyo, tumekwenda ugenini wale japo ni kwao. Yaani leo Simba ilikuwa kule kama Botswana ndio kwetu sisi Tanzania. Na nafikiri uliona mashabiki wa Tanzania walikuwa ni wengi mno kuliko wenyewe Waswana. Kwa kweli leo nimefurahi. Leo tumewachezesha makilikili, hiyo ndio Simba kakangu.
Umefurahi na makilikili yao.
Nimefurahi na waso na makilikili. Si tulikwenda na pila singeli leo.
Leo napiga singeli.
Leo tulipiga pila singeli. Watu wote wameliona, kila mtu muda wote anataka kunyanyuka, kila mtu anataka acheze. Pila singeli ndio tuliwapigia tu kakangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Tusidharau bajaji, ndege itufikishe nyumbani. Mzee wa pasi milioni anamaliza hivyo. Mimi naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalolela.